Make sure you intercede, intensive intercessions.
Make sure unakuwa na vipindi vya kutosha vya kuombea jambo hilo.
Maana neno la Mungu ndio la mwisho.
Because the
Anachosema Mungu ndilo neno la mwisho, sio analosema watu.
word of God is the final word, not what people are saying.
Niliwahi waambia hapa, watu wanasema hivyo, kwani Mungu anasemaje?
I once told you people are saying like this, but what does God say?
Hao majamaa wakasimama wakamwambia Ayubu bila shaka,
These people stood. They told Job, perhaps.
wakabishana.
They argued.
Baadaye wakaondoka wakamwambia ufe salama.
Later on, they left saying, okay, die peaceably.
Baada ya hayo yote, ndio hilo andiko uliloliona nimelisoma hapa.
After all this, the scripture that I read before, please.
Naomba unirudishie hilo andiko. Baada ya hayo mapito, wamempitisha watu waliokuwa wanampenda.
Then God restored the Job process.
Hapo alipowaombea rafiki zake.
The time he prayed for his friends.
Wewe unaweza kuomba kuwaombea watu wa namna hii?
Can you pray for such people?
Watu wangapi umewabeba moyoni huwezi hata kuwataja kwenye maombi?
How many people have you carried in your heart you can't even mention them?
Watu ambao walikuja wakakuandamana, wakaharibu na ndoa yako, wakaharibu mahusiano yako, wakaharibu kazi yako, wakaharibu uchumi wako, wakakuchafua kila mahali. Alafu Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Pale alipowaombea rafiki zake. Kwanza warafiki wana sifa ya kuitwa rafiki.
Are they really qualified to be called friends?
Unapoomba kwa ajili ya watu wengine,
When you pray for the sake of others,
utakuwa faraja ya kweli kwao.
you'll be a comfort to them.
Mambo manne ambayo yanafanywa kwako unapoombea wengine, alafu tuombe.
Four things that you receive when you pray for others.
Jambo la kwanza, unapoombea watu wengine
The first, when you pray for other people,
unageuza uteka wako.
you restore your losses.
Unageuza uteka wako.
You restore your losses.
Mungu anaenda kushughulika na yale ambayo unayapitia wewe.
God goes to deal with what you are passing through.
Sasa ningekuwa na muda ningekielezea zaidi kitabu cha Ayubu kwa sababu ni somo refu mno.
If I had time, I would explain more about the book of Job.
Hivi unajua kina Elifasi na kina nani hao walikuwa ni majitu ya kiroho.
Do you know the friends of Job were giants, spiritual giants?
Kwa tafsiri nyingine, kama Ayubu alikuwa apostle, alikuwa ni maaposto wenzake.
In other words, if Job was an apostle, those were also apostles.
Kama Ayubu alikuwa ni evangelist, alikuwa ni maevangelist wenzake.
If Job was evangelist, those were evangelists too.
Na baada ya kusemezana Ayubu na kumtenga kama mwenye dhambi, Mungu wakaendelea kumuomba Mungu.
After arguing,
Wao wanajihuzunisha sisi watoto wako tunakupenda Bwana, wanaendelea na ibada zao kawaida.
they continued their services to God.
Siku moja katikati ya ibada yao,
One day, amidst their prayers, God told them, I will never hear from you again
Bwana akawaambia, mimi sitawasikia ninyi tena mpaka muende mkamuombe mtumishi wangu Ayubu msamaha.
unless you go to ask for mercy from my servant Job.
Ayubu ndiye atawaombea ninyi.
Job will pray for you.
Ngoja nigusie kitu. Moja kati ya kesi hatari kwenye ulimwengu wa roho ambayo inaamuliwaga na ile mahakama ya mbinguni ni kuwasema watumishi wa Mungu.
One of the dangerous curses that is dealt in heavenly council is that of speaking against the ministers of God.
Hiyo ni kesi ambayo hutoki kirahisi.
You can't get out of that easily.
Hawajanisikia nilichosema. Unajua mahakama, kuna kesi zinaendaga mahakama kuu.
Do you know the court of law? There are cases going to the major high court.
Moja kati ya kesi ambayo mahakama ya mbinguni huwa inaipokea na kuifanyia maamuzi haraka ni kinywa kinachoinuka kunena mabaya juu ya masihi wa Bwana.
One of the cases that is dealt with immediately with all force is the mouth that speaks against the Messiah of God.
Na sasa hivi sijui wewe, lakini nataka nikwambie watu wanaongea mabaya.
And now, people speak wickedness against the ministers of God.
Kama una uhakika na Mungu hajakwambia nyamaza kimya.
If you are not assured and God has not told you, keep quiet.
Maana hii nitawaonyesha siku nitakuwa nazungumza moja ya kesi hatari za kiroho.
One of the major dangerous cases is spiritually.
Ukifikishwa kwenye hiyo mahakama
When you are brought in that court, you are done.
umeisha. Usiseme tu kuna rehema za Mungu.
Don't say there is a mercy of God.
Ziko kesi hatari mno na zingine zimeshatolewa na maamuzi.
There are dangerous cases. Some of them already have been adjusted.
Okay. Ukimsikia Yesu anasema ole wake mtu yeyote ambaye atamkosesha mdogo huyu, atafungiwa jiwe na kutupwa chini ya bahari. Listen to me. That's a decision that he hear from his father, from the court of his father.
Huo ni uamuzi ambao anausikia kutoka kwenye mahakama ya baba yake.
Usisubutu kuwa chanzo cha yeyote aliyeamini kurudi nyuma,
Don't be the source of whoever who is believing to backslide is.
ama kwa kumsengenya, ama kwa kumchafua, ama kwa kupeleka maneno machafu yasiyofaa ukaivunja imani yake.
Either by gossiping, by maybe backstabbing, by
Biblia inasema utashushwa chini ya bahari.
the Bible says will be taken down to the bottom of the sea.
Bwana akawaambia watu, mimi sitawasikiliza ninyi
So the Lord told them, I will never hear from you
mpaka mnaenda kwa mtumishi wangu Ayubu.
until you go to my servant Job.
Yeye atawaombea ninyi nanyi mtasamehewa.
He will pray for you and you will be forgiven.
Wakachukua na zawadi.
They took even their rewards.
Ndipo Ayubu akakubali
Then Job agreed to pray for them.
kuwaombea. Na hapa Roho wa Mungu ananiambia nikwambie kitu.
And now the Spirit of God is telling me to tell you something.
Kama Wakristo hatupatani kwa maneno.
As Christians, we are not being reconciled by words.
Mmekaa kikao masaa mawili, mnakonsaili kitu kimoja, mnafika mwisho, basi tumeshapatana, tumeshapatana.
In a meeting for 2 hours, to reconcile one thing, you come to a point to say, now we are done, we are done.
Oh, tuende kwa amani, tumeshapatana.
Let's go in the peace of the Lord.
That's not peace. The only conclusion of that reconciliation is prayer.
Sio hivyo. The conclusion hapo ni maombi.
If you can join hands again and pray and say thank you God, and you go, that's a reconciliation.
Kama unaweza mkaweka mikono pamoja tena na kuomba, ukasema asante Bwana, na wewe unakwenda, hapo ndipo upatanisho umefanyika.
Kwa mujibu wa andiko hili anatuonyesha ya kwamba hawajapatana mpaka wameomba pamoja.
According to this scripture, it shows that they are not reconciled unless they pray together.
Hujasikia watu wanasema mimi sina shida naye, lakini hatuwezi, sina shida naye, sina shida naye, sina shida naye, mimi nimeshamsamehe.
People are saying,
Okay.
I've forgiven him, no problem, I've forgiven him.
Mmeachiana kwa njia ya maombi.
But have you parted through prayers?
Mungu hugeuza uteka wako.
God restore your losses.
Faida ya kwanza ya kuomba kwa ajili ya wengine,
The first profit of praying for others.
unageuza uteka wako wewe mwenyewe.
You restore, you turn round your losses.
Yaani kuna mahali ulikuwa unapita, Mungu anapageuza, hupiti tena.
There's a point you are passing through, God turn round. You don't go through the same situation.
Kuna vitu ulikuwa unakutana navyo, Mungu anavigeuza. Na naomba nikwambie, ninaposema kuomba kwa ajili ya ndugu zako, namaanisha wale wote ambao unawapenda na usiowapenda.
When I say praying for others, it means those who love and those who don't like.
Si niliwapa ushuhuda?
I gave you a testimony.
Mama mmoja alinipigia simu akiwa kwenye ofisi fulani.
One woman called me while she was in one office.
Nafikiri labda yuko hapa wananifuatilia online.
Peradventure might be here or she's following for me online.
Akaniambia, Evangelist, mimi nimepewa namba yako na watu
She said, Evangelist, I've given you a number by some people.
na matatizo makubwa.
I have great problems.
Nikamwambia una shida gani?
I said, what's the problem?
Akasema bosi wangu ninayefanya naye kazi ananitesa,
She said, my boss is really torturing me.
na hapa nilipo ameniandikia barua 4.
And now he has written to me 4 letters.
Zote hizo barua ni za onyo.
All these bad letters.
Imefika mahali ambapo nikicheza napoteza kazi.
It has come to a point I'm almost losing my job.
Nikamwambia, unatakaje?
I said, now what do you want? He
Akaniambia naomba utamke neno, Mungu ashughulike naye.
said, please speak a word. God deal with him.
Naamini ni kwa nilivyohadisiwa juu yako, naamini ukisema neno
The way I've been told about you, I believe you speak a word, God will deal with him.
Mungu atamkomesha. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, adui zenu hawajawa adui zangu kwa sababu ni adui zenu.
The voice of God told me, your enemies, they are not my enemies, because they are your enemies.
Umenisikia nilichosema?
You hear what I'm saying?
Adui zenu hawajawa adui zangu kwa sababu ni adui zenu.
Your enemies have not been my enemies because they are your enemies.
Ukitaka wawe adui zangu, acheni kuwa adui zao.
If you want them to be my enemies, stop being their enemies.
Na njia pekee ya kuacha kuwa adui zao ni kuamua kuwasamehe.
The only way to not become their enemies is to decide to forgive them.
Njia ya msamaha ina maumivu.
The way of forgiveness is painful.
Njia ya msamaha ina wakati mwingine kudharauliwa.
The way of forgiveness sometimes can be despised.
Ogopa sana mtu anayekuambia nimekusamehe bure.
Fear the person saying, I've forgiven you just like that.
Muogope huyo mtu mno.
Fear that man.
Umemtendea hadi kiwango ambacho akitazama namna hii alikuwa anaweza kupeleka mahakamani na akashinda ukafungwa maisha, lakini akasema nimemwachia Mungu, huyo mtu atakuua.
You have dealt with him to the highest level, but he says, I've forgiven.
Maana yake amekata rufaa kwenye mahakama kuu, sio hiyo ya Kisutu, mahakama kuu ya mbinguni.
That means this man has appealed to high court, not that of Kisutu. The high court in heaven.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Your life will not remain the same.
Mungu akipigana na wewe ni hatari kuliko shetani kupigana na wewe.
God is so dangerous for God to attack you that
Ni heri upambane na shetani na watu, Mungu atakusaidia. Sasa ukiwa unapambana na Mungu, nani atakusaidia?
better to fight against certain men, God will intervene.
But when you fight against God, who can help you?
Sasa nikamsikiliza yule mama, kwa sababu nilikuwa nataka nimsikilize Mungu.
So I listened to that woman.
Sasa namsaidieje huyu mama?
I wanted to hear from God. How can I help this woman?
Maana ana imani, na imani yake namwambia huyu ni mtu wa Mungu,
Because she has faith. And her faith is telling her he is the man of God.
chochote atakachokwambia kitatokea.
Whatever will tell you, it will come to pass.
Na akaniambia ninaamini chochote utakachosema kitakuwa.
She said, I believe whatever you say will come to pass.
Halafu Roho wa Mungu akaniambia adui zenu hawajawa adui zangu kwa sababu ni adui zenu.
And the Spirit of God told me, your enemies are not my enemies, because they are your enemies.
Njia pekee ya kuwafanya adui zangu ni ninyi kukataa kuwa maadui zao kwa njia ya kuwasamehe.
The only way to make your enemies is for you to deny to be the enemy through forgiving them.
Nikamwambia yule mama, nisikilize, adui yako hajawa adui wa Mungu kwa sababu ni adui yako.
I told the woman, listen, your enemy is not the enemy of God because you are enemy.
Akaniambia sijakuelewa mtumishi.
She said, I don't understand.
Nikamwambia ngoja nirudie.
I said, let me repeat.
Nikasema Mungu ananiambia huyu anayekutesa Mungu hawezi kumshughulikia kwa sababu wewe mwenyewe unamshughulikia.
I said, God is telling me, the one who tortures you, God cannot deal with him because you are dealing with him.
Unajua namna ya kuwashughulikia maadui zao?
You know how to deal with your enemies.
Si unanuna.
You frown.
Yaani kumnunia ni kumshughulikia.
To frown, it deals with him.
Yaani umeamua kujaji kwa kununa. Si unajua namna ya kushughulikia maadui zako?
You know how to deal with your enemies.
Si kuwasengenya.
So sometimes you gossip.
Unachukua maneno hapa kama anavyokuchafua na wewe unaenda kumchafua huku.
You take the words here. Just like the way he defame you, you take the words.
Ananisema hivi, hajui na mimi najua mambo yake.
It says like this. Does not know I know his things.
Na wewe unayachukua ya kwake unayaleta sasa.
You take his words, you bring them.
Mambo ni dabo dabo.
So things are double, double.
Huyo ni adui yako sasa, sio adui wa Mungu.
Now this is your enemy, not the enemy of God.
Yule mama akanisikiliza.
The woman listened.
Halafu nikamwambia Mungu ananiambia msamehe ili awe adui yake.
I told her, God says forgive him so that he can be the enemy of God.
Akaniambia nimekusikia evangelist na niko tayari.
He said, I've heard you and I'm ready.
Nikamuongoza maombi ya kumsamehe.
I led her the prayer of forgiving.
Nikamwombea, nikamwambia sasa huyo mtu sio adui yako tena, ni adui wa Mungu.
I prayed for her and they said, now this man is not your enemy, but the enemy of God.
Kwa sababu ni bosi wako, umtii kila anachokuelekeza.
Because that's your boss. Obey whatever instructs you.
Hata akikutuma kwenye ujinga, we fanya kama mjinga.
Even if he take you into stupidity, just take it.
Akikwambia we nenda tu.
If he tells you go,
Akikutumikisha hata akakupa kazi extra, ni kesho ni mapumziko, anakulima nyingine, nenda ili Mungu awe adui yake.
do whatever in order for God to be his enemy.
Akaniambia nimekuelewa.
She says, I've understood.
Siku ya kwanza ikapita.
First day went by.
Siku ya pili nikiwa Dodoma, naona simu inaita.
Second day I was in Dodoma. The phone called.
Sasa namba yake mimi nilikuwa sijaisave, lakini Roho wa Mungu akaniambia ipokee.
I not save our number. The Spirit of God said, pick it.
Nikamwambia hello.
I picked the phone.
Anaanza kusema namuogopa Mungu wako, namuogopa Mungu wako.
He said, oh, I'm afraid of your God.
Mungu wako anaishi we mtumishi.
Your God is living evangelist.
Nikamwambia kuna nini mama?
I asked, what's happening?
Akaniambia sikujua kama haya mambo ni kweli.
She said, I never knew these things are real.
Akaniambia yule adui yangu amepata ajali, amevunjika vunjika.
She said that my enemy has got a motor accident, is broken pieces.
Hivi ninavyoongea na wewe yuko ICU Muhimbili.
Now as I'm talking to you, she is in ICU.
Sasa yeye ananipigia akifurahi.
She's calling me is happy.
Yaani anainua na mikono vigelegele.
She's lifting hands with the ululation.
Your God is alive.
Mungu wako anaishi.
Halafu sauti ikaja tena.
And the voice came again.
Mwambie Mungu afurahi vifo vya wenye dhambi.
Tell her, God is not happy with the death of sinners.
Ili ajue alisamee, amuombe rehema.
For him to be forgiven, ask for mercy.
We kuweza?
Can you do that?
Punga mkono wako namna hii. Nikamwambia mama, Mungu anasema
I said, woman, God says,
omba rehema kwa ajili yake.
pray for mercy for him.
Na usiache tu kuomba rehema, nenda na hospitalini ukamwangalie.
Not only praying for mercy, but visit him in the hospital.
Usicheze na watu wa namna hiyo.
Don't joke with this kind of people.
Maana mbingu ndio inakuwa imeamua kukushughulikia.
Because heaven decides to deal with you.
Ogopa mtu anayemwachia Mungu.
Fear the person who leaves everything to God.
Ana uwezo wa kushindana na wewe.
He can fight with you.
Ana sababu ya kushindana na wewe.
He has reasons to fight against you.
Lakini anaamua kuihamishia kesi yake mbinguni.
But he decides to appeal the case in heaven.
Mbinguni pekee ndo kuna haki yote.
Only in heaven there is all justice.
Unaweza ukaenda hata na Kisutu na bado haki usipate.
You can go to Kisutu court, but there is no justice.
Wajane wangapi wanateseka?
How many widows are suffering?
Majaji wameamua kupindisha hukumu zao.
The juries have made astray their judgment.
Watu wangapi maskini wangapi wamenyang'anywa mali zao? Majaji wameamua kupindisha haki zao.
How many poor people, properties have been taken?
Lakini nadhani wakumbushe, yuko jaji mkuu
I want to know, there is a major judge.
ambaye huyu akiamua Akipitisha hukumu yake, hayupo kiumbe wa kibinadamu anaweza kupindisha.
When he decides, When he sent to a sentence, no any man with human form who can set it aside.
Mungu hugeuza uteka wako.
God restore your losses.
Yale unayoyapitia na mateso,
The things that were passing through and all the pain, God begins to deal with them.
Mungu anaanza kuyashughulikia. Leo tutaomba kwa dakika chache hapa,
Today we shall pray for a few minutes here.
kama dakika 6 au 7.
Just like 6-7 minutes.
Nataka uanze kufikiria watu 10 ambao unataka kuombea. 5 wawe maadui zako, 5 wawe marafiki zako.
I want to think about people to pray for. 5 your enemies, 5 your friends.
Biblia imetamka maadui wapo. Alafu nikwambie neno moja, wewe sio Yesu ukubaliwe na wote, hata Yesu mwenyewe hakukubaliwa na wote.
Let me tell you one thing. You are not Jesus to be accepted by all. Even Jesus was not.
Na kuna wakati usiumie watu wakiinua vita juu yako, kwa sababu niliwaambia kuna watu ambao hawataka wakukubali, maana hujaumbwa kwa ajili yao. Kusudi ulilobeba halifungamanishi na makusudi walionayo.
Your purpose.
Kwa hiyo kuna saa watakuchukia.
So there are times they'll hate you.
Yaani kuna mtu akiniona evangelist hivi hanijui, namba yangu ya simu hana, wala ni nini.
Someone see like me, evangelist. He does not know me. He has no my phone number. Nothing.
Mwingine ndo amekuja hapa ndo kaniona mara ya kwanza na bado amenichukia.
Someone is here for the first time. He still hates me.
Sikiliza, unanichukia kwa sababu mimi sio wa kwako.
Listen. You hate me because I'm not yours.
Kwa hiyo usiteseke.
Don't suffer.
Na ndio maana kwenye maisha tafuta watu wanaokupenda kweli.
That's why in life, look for people who love you truly.
Waombee sana hao watu.
Pray for those people.
Usikubali uachane nao watu wa namna hiyo.
Don't allow these guys to go out of life.
Mwambie jirani yako, je, kwenye maisha unajua watu wanaokupenda kweli?
In your life, do you know people who truly love you?
Wanaokupenda kweli ni wale watu ambao wako tayari kupita na wewe hata kwenye majaribu.
Those who love you truly are ready to go with you even in time of temptation.
Niliwahi kuambia usitengeneze marafiki wakati wa baraka.
I once told you, don't create friends at the time of blessings.
Tengeneza marafiki wakati unapita mahali pagumu.
Create friends when you're passing through a situation.
Wakati una cheo, that's the time you need to know friends.
When you have no title, ndio muda tafuta marafiki.
Wakati una pesa, that's the time you will know friends.
When you have no money, ndio hapo utajua marafiki.
Wakati hakuna anayekujua hata mmoja, hakuna aliye karibu na wewe hata mmoja, wakati ambao kila kuangalia namna hii sura ya urembo haionekani, that's the time you can create friends.
There is no one who's knowing you. No one is close to you. The time when I look at you, there is no beauty in you. Ndio wakati unaweza ukapata marafiki.
You will be fake if you create friends in a palace.
Utakuwa feki ukitafuta marafiki ukiwa ikulu.